Kunaye dada mmoja alikuwa yuko na rafiki yake mmoja, akawa wanapendana sana, wanaishi vizuri mno, wanasaidiana mno, wanakaribishana nyumbani, wanasaidiana biashara, masuala ya kifamilia na kila kitu. Siku moja huyu dada alienda na huyo rafiki yake nyumbani kwake. Akawa ameenda, wakahafan, wakanini, wakanini, mwisho wa siku yule rafiki yake akaondoka na yule dada akaendelea na shughuli zake. Kuanzia yule rafiki yake alivyoondoka pale nyumbani kwake, kuanzia yule rafiki yake alivyoondoka pale nyumbani kwake, amani ya ndoa yule dada na mume wake iliishia pale. Walianza kugombana, ugomvi ambao haujulikani umetoka wapi, visa vya kutosha, yani mwanaume amekuwa kama pilipili ndani, yani mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Yule dada akaa haelewi, anaona tu mambo yamekuwa mengi mengi, anamsimulia rafiki yake, wanashare, wanaomba, anamwambia tuombe, wanasaidizana. Akikutana na jambo lake kubwa huko anaenda analilia kwa huyo rafiki yake hivyo. Sasa huyu dada alikuwa ana kamera nyumbani kwake. Siku moja akasema tu apitie kamera yake. Mungu si Asumani, akadondokea ile siku ambayo yule rafiki yake alikuwa yuko pale nyumbani kwake. Guess what? Guess what? Yule rafiki yake alikuwa amechukua kitu kama irizi kadumkiza kwenye uvungu wa kochi, huku ndani ya kochi huku huku huku, alikuwa amedumkiza rafiki yake. Yule dada kuona, kwenda kuchukua, kupitisha mkono kutoa, kaikuta. Akamwelekeza mtumishi wa Mungu, wakaomba, wakaichoma moto. From there amani ikarudi ndani. Hebu tuwe makini na watu tunaowaleta manyumbani kwetu. Hata kama ni rafiki, jitahidi sana, kama inawezekana tuepuke kabisa. Yani.